Na kijana wetu mzuri sana Omari Mgumba ni naibu wetu wa waziri wa kilimo, anakwenda mbio kufanya kazi kama swala. Kwa heshima naomba aje asalimie. Omar, karibu sana. Salimia, vunja makundi.
Okay, asante. CCM oye! Morogoro oye! Magufuli oye! Mama Samia ng'ara ng'ara. Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ni mgombea mwenza wetu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi wa chama na serikali mliopo hapa, ndugu Makamu wa Rais, cha kwanza nami niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, aliyetujalia afya na uzima, tumekutana leo hapa nyumbani Morogoro. Lakini la pili, niwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Morogoro na jimbo la Morogoro Kusini Mashariki kwa ushirikiano mkubwa mlionipa kwa miaka yote mitano. Lakini tatu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana sana wewe Makamu wa Rais, na nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwanza kwa kuniamini, kwa kuniteua ilikuwa niwe msaidizi wenu katika serikali yenu ya awamu wa tano katika upande wa sekta ya kilimo. Nawashukuru sana. Mimi kiumbe dhaifu kutoka Mkuyuni sikutarajia wala sikuwa na ndoto siku moja kama ningekuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika kumsaidia majukumu yake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, la nne, nichukue nafasi hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mashina, matawi, kata, wilaya, mkoa wa Morogoro na taifa kwa ujumla kwa malezi mazuri walionipa tangu waliponiamini kuanzia ngazi ya kata kama mchumi wa kata ya Mkuyuni kwa miaka mitano 2007 mpaka 12, lakini pia kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2012 mpaka 2017, lakini pia kwa nafasi ya ubunge walionituma kuwasemea. Cha muhimu zaidi niwashukuru sana vikao vilivyoamua maamuzi sahihi ya Chama cha Mapinduzi kama yalivyokuja. Mheshimiwa Makamu, nichukue nafasi hii kuwaomba sana wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, wananchi wa halmashauri ya Morogoro, wananchi wa mkoa wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla, CCM sisi hatuna nongwa. Ndani ya CCM hakuna mkubwa wala muhimu zaidi kuliko mwingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi uliokuwepo ulikuwa ndani ya chama, tunatafuta mgombea mmoja atakwenda kusimama na vyama vingine kwa ajili ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Wagombea hao tumeshawapata. Tena mimi nina bahati zaidi, mgombea wangu tumempata na kula zimeshatosha na chenji imebaki. Ndugu yangu mdogo wangu Taletale kesha kuwa mbunge, anasubiri kuapishwa. Sasa kama mimi mwana CCM na kiongozi wa chama sijanuna, sijakaa pembeni, wewe uliokuwa kundi la Mgumba unanunia nini? Nichukue nafasi hii niwaombe, hajashinda Taletale, hajashindwa Mgumba, hajashinda Ina.
Kilichoshinda ni Chama cha Mapinduzi. Wakati ule tulikuwa tunatafuta mgombea, sasa tunakwenda kwenye uchaguzi tunatafuta kiongozi, na kiongozi tumeshampata, mdogo wangu Hamisi Taletale. Nichukue nafasi hii, akiwa na jambo, kama anaona kuna msaada wowote mimi naweza kumsaidia kumuongoza, karibu sana, niko tayari muda wote. Mimi Morogoro Kusini Mashariki ni nyumbani, sina namna yoyote ya kuhama. Maendeleo ya pale ni maendeleo yetu sote. Kwa hiyo niwaombe wale mliokuwa mnaniunga mkono, timu Mgumba, wale timu Tale, wale timu wote 19, wote tuzike tofauti zetu. Sasa hivi lote nalikabidhi kundi hilo kwenye Chama cha Mapinduzi. Na imani yangu hawa madiwani wawili watatu waliobaki wote kwa pamoja twende tukawapiganie washinde, ili halmashauri yote ya Morogoro vijijini iwe ya kijani na njano, lakini sio kwa maana ya Yanga, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu makamu wa rais, baada ya kusema hayo, nitoe shukurani sana kwa mambo ambayo tumetufanyia ndani ya Morogoro vijijini. Kubwa kuliko lote, mmezungumza Mheshimiwa Rais na makamu, mnataka kujenga Tanzania ya viwanda. Morogoro Kusini Mashariki tumeiona kwa macho. Wewe ni shahidi, ulikuja ndani ya jimbo la Morogoro Kusini Mashariki kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha kuchakata mikundekunde. Nikupe taarifa, kiwanda hiki kile sasa mama kimeanza kazi, kimetoa ajira, kimekuza uchumi na kinaendelea kukuza uchumi wa halmashauri yetu ya Morogoro. Lakini kiwanda cha pili, kiwanda kikubwa cha Mkulazi. Mama hapa umezungumza Mkulazi, tunajenga kiwanda pale Mbigili, kile ni kidogo, kitazalisha tani 50,000. Kikubwa baba lao Afrika Mashariki na Kati kiko kwenye jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, Morogoro vijijini kule Mkulazi, tarafa ya Ngerengere, zaidi ya tani 200,000. Tumeshaanza kusafisha shamba na kulima, mwaka huu tunaanza kupanda kitalu na kuanza miwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mambo yaliyofanyika ni mengi sana, lakini ombi ambao la mwisho ambao hao watu wa Mkulazi walilotunza shamba hili miaka yote, tarafa ya Ngerengere, mradi huu unaendelea kusuasua kwa sababu hali ya miundombinu ya barabara mama ni mibovu sana, na ile barabara ina kilomita 75, TARURA hawaiwezi. Ombi langu kwako, ombi langu kwako, barabara ile ipandishwe daraja iwe chini ya TANROADS ili kwamba waweze kuihudumia, kwa sababu miaka yote inawekwa kwenye bajeti zaidi inatakiwa bilioni 2, wakati bajeti ya wilaya nzima ni bilioni 1 ya TARURA hawawezi kuitengeneza. Mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, Mheshimiwa, wewe ukiahidi, ilani ikisema mnatekeleza serikali ya awamu ya 5. Miaka 5 iliyopita mwenyekiti amezungumza hapa barabara ya Bigwa Kisaki ndio ufunguzi wa uchumi wa Morogoro vijijini. Ile barabara iliwekwa kwenye ilani kwa ajili ya miaka 5 kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Mama, niendelee kukushukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Rais. Hiyo barabara imetekelezwa kwa ilani, tumefanya upembuzi yakinifu, tumemaliza kama takwa la ilani ya uchaguzi inavyosema. Ombi langu kwenu, najua mtatekeleza. Sasa iko kwenye ilani, naomba sana iende ikatimie, kwa sababu hii barabara ilikuwa kwenye bajeti mwaka jana mpaka inoisha ya kilomita 50 kujengwa kwa kiwango cha lami. Nikuombe sana, wewe umeshashinda, Magufuli ameshashinda, mkiapishwa tunaomba hizo hela zitoke, hata zile ambazo zilipitishwa kwenye bunge za kilomita 50 kwanza za kuanzia, halafu hizo 28 tutamalizia kadri upatikanaji wa hela. Nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu kwa kunipa namba hii, kwa kunipa nafasi hii na mimi kuweza kuomba kula hapa. Mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, uchaguzi haujaisha, hasa wale majimbo matano tuliyopita bila kupingwa na zile kata zote tulizopita bila kupingwa.
Tusiende kushona suti tukasubiri kwamba uchaguzi umekwisha, tunasubiri kuapishwa. Uchaguzi bado, na tutaonekana wanafiki sana kama kweli tumepita bila kupingwa, alafu Mheshimiwa Rais aje apate kula za kudemadema. CCM hatutowaelewa Morogoro. Lazima ni tuhakikishe pamoja tumepita bila kupingwa, iwe kata iwe jimbo, twende kama hatujashinda tukatafute kula za Mheshimiwa Rais, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, ili apate kula za heshima, kula za kishindo, kula zinazolingana na alichotufanyia ndani ya Morogoro. Kwa hiyo kampeni ndiyo tumeanza, hatujamaliza. Twendeni tukaombe kula, Mheshimiwa Rais apate kula za kishindo. Asante sana, nichukue nafasi hii, kura zote za ndio ziende kwa Dr. John Pombe Magufuli tarehe 28. Wangapi wako tayari kumpa Magufuli? Wangapi wako tayari kuipa Chama cha Mapinduzi na wagombea wake? Nakushukuru sana, asanteni sana.
Iza wewe imekuwaje umepigwa? Kanambia bwana, umetoka mkono wa kushoto umeenda mkono wa kulia ubunge. Aliyepata mdogo wangu, kwa hiyo yuko humo humo tu. Na haina shida mtu kushindwa na mdogo wake, si ndio?